Hii ni ajabu kidogo kwa sababu adui wa Mwafrika ni Mwafrika mwenyewe. Na tunaweza tukaanza kulaumu sana, oh, najua wazungu, ukoloni, sijui nini na nini, lakini nani anawapa access hao wakoloni kuja kutukoloni Afrika? Tumechanganyikiwa kama misukule ambayo haina akili. Umeona juzi hapa baada ya kauli ya General Michael Langley kuwa Ibrahim Traore anatumia dhahabu za Burkina Faso kwa ajili ya kutaka utawala wake uendelee kubaki madarakani na sio kuwanufaisha wananchi. Maandamano yametokea ndani kwanza ya taifa la Burkina Faso, lakini maandamano haya yameenda mbali zaidi mpaka huko Latin America. Ndani ya London watu waliandamana, hasa wale wa Afrika. Ndani ya Marekani watu waliandamana, Dakar, Senegal, huko Mali, Bamako, Afrika Kusini, Ghana watu wameandamana, Accra Ghana watu wameandamana. Lakini katika tukio mojawapo ni kuwa mataifa mawili, Liberia pamoja na Nigeria, ni mataifa ambayo yalijaribu kuzuia waandamanaji. Mfano, Nigeria kuna mtu anaitwa Kola Edokpayi ambaye huyu bwana yeye ni mwanaharakati wa kupigania hii Pan-Africanism na amekamatwa na wana DSS, hiki ni kitengo inaitwa Department of State Services cha Nigeria, amekamatwa. Imagine, yani kisa tu ametangaza kuwa tutaanza kumsupport Ibrahim Traore, kwa hiyo akiwa anaorganize watu katika siku ambayo ilikuwa ni ya maandamano, maana tunakumbuka maandamano yalikuwa tarehe 30 ule mwezi wa 4, ambapo sasa akasema tutaorganize watu ili tuandamane katika kumsupport Ibrahim Traore kupinga kauli za General Michael Langley ambaye alitoa kauli kuwa Ibrahim Traore anatakiwa akamatwe kwa sababu anatumia rasilimali vibaya, lakini watu hawa wamekamatwa. Na nchini Liberia pia askari polisi wakawa wanazuia waandamanaji. Waandamanaji walioandamana kwa amani kabisa, waandamanaji ambao hawajabeba kitu chochote, hawafanyi vurugu, no. Wameandamana wakiwa wanaenda wameinua bendera za Burkina Faso na picha za Ibrahim Traore kumsapoti Traore kuwa kinyume na kauli ya General Michael Langley, jambo ambalo sasa lilikuwa limetishia maisha yake. Kumbuka kile kipindi ambapo hawa watu wa magharibi waliongea kuwa Iraki iko salama, lakini Iraki ikawa inaharibiwa. Kumbuka wakati Barack Obama alipoudanganya ulimwengu huku wakija kumuua Colonel Muammar Gaddafi. Kwa ni kauli hizo hizo za General Michael Langley ambazo zinataka kutokea tena ndani ya Afrika, waje wamuue Captain Ibrahim Traore. Waafrika waliandamana, lakini mataifa hayo watu wanakatazwa wasiandamane na wengine kuchukuliwa kama na DSS ya Nigeria, Department of State Services ndani ya Nigeria, kuchukuliwa huyu Kola Edokpayi ambaye amepelekwa ndani, amefungwa kwa sababu tu eti ameandamana kumsapoti Mwafrika mwenzake kinyume na kauli za watu wa magharibi. Sasa uniambie, mpaka hapo adui wa Mwafrika ni mzungu kweli? Hapana. Adui wa Mwafrika ni Mwafrika mwenyewe. Kwa sababu mbona mambo anayotulazimisha tuyafanye, mbona hawa walazimishi wa China wayafanye? Mbona hawalazimishi India ifuate kile wanachokitaka? Mbona hawalazimishi Urusi ifuate kile ambacho wanawaambia? Mbona hawaingilii masuala ya ndani ya China? Kwa nini kwetu huku waingilie? Takukumbusha, nikupe mfano mmoja. Nakumbuka mapinduzi haya yalipotokea hiyo Afrika Magharibi, hasa haya mataifa matatu, na taifa ambalo kiongozi amekuwa na influence kubwa sana ambaye macho yanamwangalia dunia nzima ni Captain Ibrahim Traore. Na huyu mwamba ndio mtu ambaye sasa wamekuwa wakimwangalia sana sana. Na katika kumwangalia hivyo sasa wanaona okay, huyu ndio ufunguo kwa hawa wengine. Ndio maana Mali na Niger wakafuata, lakini pia na mataifa mengine katika kuwaondoa au kuondoa kambi za kijeshi, kambi za jeshi la Ufaransa waondoke ndani ya taifa ndani ya mataifa ya Afrika. Umeona kama Chad vile pale kwa huyu kiongozi wa taifa la Chad anaitwa Mahamat Idriss Déby, naye amewaambia Wafaransa wafungashe virago vyao waende. Kwao wanaona huyu ni chachu, tukiua huyu hawa wengine wataogopa, tukimpindua huyu hawa wengine wataogopa pia. Lakini imagine ni Waafrika ndio wanaotumika.
Maana baada ya kuwa Niger imepinduliwa chini ya Abdourahamane Tchiani alipompindua huyu Mohamed Bazoum aliyekuwa rais wa pale, baada ya kuwa amepinduliwa, unakumbuka Ufaransa ikaja kuwaambia ECOWAS, haraka sana, hebu fanyeni kila namna mwende mkarudishe utawala pale wa kidemokrasia, kwa sababu wao wananufaika na demokrasia, ili hali demokrasia inatuumiza wa Afrika. Ili hali demokrasia imekuwa ndio uwanja wa mauaji Afrika, ndio imekuwa namna au mfumo wa unyonyaji wa rasilimali za Afrika kuhusiana na demokrasia. Ndio maana demokrasia wanampa mtu mmoja anufaike pamoja na watu wake wachache, huku taifa zima likiwa linaugulia kwenye maumivu. Kwa demokrasia sio mifumo yetu sisi, hapana. Ni ya kwao kwa sababu inawanufaisha wao, ndio maana wanataka mambo ya kidemokrasia. Ndio maana mmesikia viongozi wengine wa Afrika wakilaumu mapinduzi ambayo ni ya mapinduzi ya kijeshi yaliyofanyika kwenye haya mataifa matatu. Lakini yale mapinduzi sio mapinduzi ya kiongozi aliyepindua aendelee kujiangalia yeye, ni mapinduzi ya kiongozi ambaye ameona kwa nini taifa lisisimame katika miguu yake yenyewe, kwa nini taifa lisidili na rasilimali zake lenyewe, kwa nini taifa lisijipangie hatima, maamuzi ya hatima yake yenyewe, kwa nini taifa lisiangalie future yake kuwa linataka kufika wapi na lijipangie lenyewe. Lakini haya yote hapana. Kwa hiyo ndio maana sasa unaona wamekuwa wakiwaaresti waandamanaji wanaoandamana kwa ajili ya kumsapoti Captain Ibrahim Traore, wakisapoti juhudi alizonazo. Na ukumbuke hii ni faida sana kwa raia, kwa utawala kama wa Captain ni faida kwa raia, lakini ni hasara kwa upande wa magharibi, kwa sababu huyu mwamba amewazuia. Maana kumbuka kauli zake kuwa tunataka wafanya biashara tutakaokuja kufanya nao biashara, na hajawakataza watu wa magharibi wasiwepo ndani ya Burkina Faso. Ila anataka waje alafu tubadilishe zile sheria. Badala ya Burkina Faso kuwa ni koloni la Mfaransa, Burkina Faso inatakiwa sasa iwe na watu ambao inafanya nao biashara. Tuna dhahabu hapa, tufanyeni biashara ya dhahabu. Tuna kokoa, tuna karafuu, tufanyeni biashara hiyo. Tuna nyanya, tufanye biashara hiyo, lakini sio mambo mengine. Kwa hiyo ndio maana unaona sasa hawa watu wanakuwa na hasira mno za kutaka kumpindua Captain Ibrahim Traore, lakini kwa kutumia Waafrika wenzao, kwa kutumia viongozi wengine wa Afrika katika mataifa mengine. Ndio maana unaona baada ya hawa miamba watatu kujiondoa kwenye umoja wa ECOWAS, ili lilikuwa ni pigo kubwa sana kwa Ufaransa, kwa sababu umoja wa ECOWAS ndio umoja ambao viongozi wake wameshiba, wamenenepa, viongozi wake wana majumba huko Ufaransa, kwa sababu ahadi wanazopewa ni hizo tu. Tutakupa nyumba Ufaransa, utakuwa na biashara kule, watoto wako pia watakuwa na foreign visa, watoto wako pia watasoma elimu ya hali ya juu kule. Kwa hiyo huyu kiongozi anaamua kwa sababu ya watoto wake wawili watatu pamoja na ndugu zake wachache na viongozi wenzie wachache tu ambao hawafiki hata labda hata 200, wanaamua kusaliti taifa zima la watu zaidi ya milioni 30 kwa sababu ya ahadi, kwa sababu ya pesa, kwa sababu ya madaraka, kuwa tutakupa madaraka na tutakupa nguvu na mambo kadha wa kadha kama hayo, ili Mfaransa aendelee kunufaika na kufaidika na mali za Afrika, jambo ambalo hawa miamba watatu wamekataa. Na katika kukataa kwa hawa miamba watatu, ndio maana viongozi wa Afrika ukiwaona wanaopinga au wanaokataa huu utawala wa Burkina Faso pamoja na hawa wenzake, utawala huo wa ukanda wa Sahel, ni kwa sababu wao ni wanufaika wakubwa na rushwa za Wafaransa, ni wanufaika wakubwa na mambo ambayo Ufaransa anawaahidi na mataifa mengine ya magharibi yanayoahidi, huku wakiwa wameacha raia wao wakiteseka na njaa, raia wao usalama ukisumbua. Kwa sababu unapoongelea Afrika Magharibi unaongelea mahali ambako makundi ya magaidi hivi yako hivi mengi. Na ni kwa nini kuna makundi ya magaidi? Makundi ya magaidi haya yamekuwepo kwa sababu ya kuleta umuhimu wa kambi za kijeshi za Mfaransa ili waweze kuendelea kuwepo pale. Maana haya makundi kama watayadhibiti, haya mataifa ya Afrika Magharibi, kama watadhibiti haya makundi ya magaidi yasiwepo pale, hakuna haja ya Mfaransa kuwepo pale. Lakini Mfaransa, kumbuka, analeta kambi zake za kijeshi huku wakiwa ni waangalizi wa mambo yanayoendelea, lakini pia vile vile wakiwa ni wanyonyaji, kwa sababu hawa ndio wanaosapoti haya makundi ya magaidi. Ushahidi uko wazi na Ibrahim Traore amekuwa akiongea haya, kwa sababu Mfaransa ndio sapota mkubwa wa kusapoti Makundi ya kigaidi ndani ya mataifa ya Afrika Magharibi ili kambi zake za kijeshi ziwepo. Kuna wakati nafikiri kwa mwaka 2012 kama sijakosea, taifa la Burkina Faso kulikuwa na jenerali mmoja pale ambaye alipambana kweli na haya makundi ya kigaidi na akaweza haraka haraka, rais wao akaitwa Ufaransa akaambiwa, hii punguza, hii isiwe hivi. Sasa kama nyinyi mmesema kambi zenu za kijeshi ziko hapa kwa ajili ya kutusaidia sisi ili tuondokane na makundi haya ya kigaidi, mbona tena tukifanya hivi mnatuambia punguzeni? Ni kwa sababu kumbuka, wao ndio wanufaika wakubwa wa migogoro inayoendelea katika mataifa ya Afrika. Migogoro hii ikiisha, hawana tena la kufanya Afrika. Migogoro hii ikiisha, hawana tena kitu gani, watafanya nini tena ndani ya Afrika? Kwa hiyo ndiyo maana unaona sasa wanakuwa ni wakali kwa Ibrahim Traore mpaka kuwatumia na viongozi wengine wa Afrika kujaribu kufifisha matumaini na kusudi la Waafrika wenzao. Ndo kama hivi sasa hii Nigeria kukamata watu ambao wanaandamana, Liberia pia vile vile kupiga marufuku maandamano yasiwepo. Ni maandamano tu ya amani ambayo hayana tatizo. Kupiga marufuku maandamano yasiwepo, kisa tu watu wamejikusanya kwa ajili ya kumsapoti Ibrahim Traore na kupinga kauli ya General Michael Langley aliyosema tunahitaji tumkamate Captain Ibrahim Traore. Kwa kosa gani alilolifanya? Makosa ya Ibrahim Traore kwa watu wa Magharibi ni kwa sababu ameamua kusimamia rasilimali za taifa la Burkina Faso. Ni kwa sababu ameamua kuwa Burkina Faso itaamua hatima yake yenyewe na sio kuamuliwa na mataifa mengine, ile tunaita external interference, yani kuingiliwa na watu wa mataifa mengine kuja kuamulia maamuzi ambayo wao wanataka nyinyi muweze kuyafanya. Ndio kosa tu la Ibrahim Traore. Lakini vipi wakati hawa wanamuona dikteta, raia wake wanamuonaje? Ni shujaa, simba wa Yuda, simba wa Afrika ambaye amekuja kuwakomboa watu na kuwaonyesha kuwa kumbe uhuru unawezekana kama tutapata viongozi wenye nia ya dhati kutoka ndani ya mioyo, ambao wameamua kusimama na Waafrika wenzao, walioamua kusimamia rasilimali za Afrika ziwanufaishe Waafrika, walioamua kusimama kuwa tunatafuta watu ambao ni partners na sio colonial masters. Ili jambo kumbe linawezekana. Kwa ndio maana mambo haya yanakuwa yameenda kwa namna hiyo. Asanteni sana wanaokuwa Mwafrika. Tunawashukuru kuendelea kutufuatilia hapa.